Promover TV, a home of testimonies.
Mambo mawili. Nilikuwa nimeshevu hii nywele ikiwa nyingi, huku imekuwa ndogo, akasema umenyoa denge, huingii mbinguni. Unaona, alafu mkononi mwangu mi huwa navaa pete. Huwa navaa pete mimi kwa ishara tu moja. Kwa sababu ya huduma yangu, watu wengi huwa wanataka niwaoe wakati nina mke. Kwa hiyo nikiwa nina pete, nawaambia unaona hii? Hii ni ishara ya kwamba ni mfungwa. Nina mwanamke mmoja aliyeniona nikaonekana. Sihitaji kuonekana na mwingine. Hata hapa jana kuna mmoja alikuja akaniambia, tena niko na mke wangu, na akaniambia humu kwamba amenipenda. Unaona? Sasa nikamwambia, hata aibu huoni? Huoni niko na mama hapa? Huoni na pete? Bwana asifiwe sana. Sasa ili kuyaepusha mengi huwa naweka hii. Sio kwamba ni pepo, sio pepo hii. Wala sio kwamba ni sheria ya dhambi, no. Na wala hakuna mahali Biblia imesema uvae pete. Ila mimi na mke wangu tulivikana pete madhabahuni kwa ishara ya kwamba hii mtu akiniona nikiwa niko mwenyewe ajue nina nani, nina mke. Bwana asifiwe. Sasa yule mtu akaniambia hauendi mbinguni kwa sababu una pete, hauendi mbinguni kwa sababu nywele yako ni denge, hauendi mbinguni. Akanichambua, akanichambua, akanichambua. Nikasema Baba asante, ila naomba Mungu aliyekupa utakatifu anifundishe na mimi utakatifu. Haya mambo mengine yanazungumzika, lakini nachoomba kwanza nisiwe mtakatifu nje tu. Tunakuwa watakatifu nje na wapi? Wakati tunaongea sasa, akatupa mafunuo yake sasa vile tulivyo. Tukaona ananena kwa lugha. Nikajiuliza kinachomnenesha ni nani? Daktari, unakumbuka? Akaleta kinyonga. Huyu mdudu kinyonga. Huyu kinyonga anamjua? Yule anaendaga hivi hivi. Akamleta. Wanamuita Kamirio. Kamirio. Akapiga magoti akamsujudia. Akasema wewe ndiye Mungu mwenye sura 12 uliyeniweka chini ya jua, sijui na nini na nini. Nikasema ala, mshenzi kabisa shetani. Nikasema yani nilikuwa nimeokoka kwa ile injili yenye umenihubiria, ila mwishoni sasa umeharibu kila kitu. Bwana atusaidie. Nilikuwa tumekaa pamoja tunasubiri atununulie na chakula, na hicho chakula tukakizira, tukatoka kabisa tukaenda kula kwingine. Wewe unaabudu kinyonga. Nikamwambia kumbe hata huyo Mungu wako aliyekukataza hivi ni kinyonga. Nikatoka. Bwana atusaidie. Kumbe nikagundua kitu kimoja. Ni ukweli Mungu anatutaka tuwe watakatifu, ila katikati ya ile hukumu inayotufundisha kuuishi utakatifu, kuna nyingine command hazijatoka mbinguni. Shetani amejipitisha umo umo. Sasa badala ya kulielekeza kanisa likae kwenye mstari, analihukumu kwamba hata lifanyeje haliingii wapi, ili wote waendelee kujiona ni wapagani, ni wapagani, ni wapagani, hawaendi mbinguni, hawaendi mbinguni, ili wauache wokovu. Unanielewa? Kwa kusema hayo na kuomba katika jina la Yesu. Siri ya wokovu, unachokisikia kikifundishwa kishike kiwe faida yako. Amen. Jilinde usimtende Mungu nini? Lakini pia kama umemuona mtu amepotoka nje ya mstari wa Mungu, muendee, Mshauri, mwambie aka na aka hauko sawa, muonyeshe njia sahihi ya kumuona Mungu, halafu usimwambie mtu mwingine, ila nenda kanisani muombee. Sawa eh? Tunaona hata wewe mfano nimekuchukua private Apostle Elijah, nikakushauri vile Mungu ameniambia na ukanieleza kuhusu maisha yako eh? Tukamaliza hapo, tunasimama hapa madhabahuni, nikaanza somo jipya. Elisha aliniambia hivi na hivi na hivi. Utasali kweli hii kanisa? Kwa hiyo Roho wa Mungu anaweza akatupa message, lakini uwasilishaji wetu ukaharibu mpango wa nani? Na badala ya kusimamisha kusudi la Mungu tukalivunja kabisa. Sasa ili tuwe sahihi mbele za Mungu, ni bora kuomba kwetu kuwe kwingi kuliko kuongea ongea ovyo. Na ndivyo Roho Mtakatifu anasema hivi, na maneno yenu yawe machache. Sijui unanielewa mtu wa Mungu. Kwa hiyo tunapoombea kanisa, yale malumbano yatoke, sio tu Kenya. Popote lilipo kanisa linalumbana. Sasa unakuta kuna kanisa ingine, ukuta mchungaji anatamani awe askofu, mzee wa kanisa anatamani awe pasta, mwenyekiti wa kwaya anataka awe pasta. Ni vurugu, ni vurugu. Lakini kinachogombaniwa sio utumishi, ni masadaka. Yaani awe mchungaji ili apate hela. Hata waombaji sasa hivi kumekuwa na mabifu, ili uombee mtu akupe hela. Hela imekuwa ndiye Mungu wa huduma. Jamani, mshituke kanisa. Hiyo roho haikutokaga kwa Mungu. Sadaka huwa si ni ya Mungu. Sadaka si ni ya Mungu. Huyu pastor anapoigombania sadaka anamaanisha nini? Yeye ni Mungu kwani? Lakini makanisa mengi sasa hivi sadaka, jamani, sadaka imekuwa na nafasi kubwa kuliko Roho Mtakatifu. Watu wenye hela ndio wanathaminika kanisani kuliko watu maskini. Ukimwendea mpasta na 20,000 ya Kenya, hata kama una dhambi anazifunika. Lakini kama hauna hela, hata kama ni hisia zake kaambiwa na lijinga lingine, atakufukuza kanisani huku anakwambia ukafe. Hii siyo sauti ya Mungu, hii siyo roho ya Mungu, ila ni uchafu unaoliharibu kanisa. Sio tu Kenya, hata Tanzania yapo hivyo, hata Uganda ndo yamezidi sasa, Rwanda usiseme, Burundi acha kabisa, dunia yote yamejaa. Hata huko huko Marekani penye madola na kwenyewe mfumo ni huo huo. Sasa Mungu haangalii kwanza hela, anaangalia kwanza moyo wa mtu uliopondeka wenye nia ya kumkubali yeye. Bwana asifiwe. Sasa ili kanisa lirudi kwenye msingi huo, ukiongea ukweli kwa watu wanakuchukia kana kwamba unawaharibia misheni za mafanikio. Sasa kama ukweli usiposemwa, kanisa linaendelea kuvurugwa. Leo wachungaji wote tukiharibika, utaombewa na nani? Kwa hiyo nawaomba kanisa, na sisi mtuombee, na sisi wachungaji mtuombee. Jamani, amina.
Amina.
Na sisi mfanyeje? Lisikilizeni neno la Mungu, tuaminini, lakini na sisi tuombeeni. Pili, Na ninyi mtusaidie kutulinda dhidi ya yule mwovu shetani. Jambo la kwanza, msipende kutuabudu kama Mungu. Sisi sio Mungu, ila sisi ni watumishi wa Mungu. Na ukijua hilo, ujue pia jambo la pili, sisi ni watumishi wa Mungu, lakini ni wanadamu kwa 100%. Huzuni yako na sisi tunayo, hisia yako na sisi tunayo. Kwa hiyo wote tuna kazi ya kuitafuta taji, tuna kazi ya kuutafuta utakatifu, tuna kazi ya kusikiliza maonyo. Tuonywe, tuonyeke, tushauriwe, tushaurike, tukatazwe, tuache, na ili Mungu atusaidie sote sote. Jamani, amina. Jamani, haleluya. Si wewe tu unayemtaka Mungu, hata na Katekela ninamtaka Mungu. Kwa maana hiyo, Bwana anaponileta kwako anamaanisha tu kwamba ana ujumbe wako kutoka kwangu, lakini mimi sitoshi. Anayekutosha ni Roho Mtakatifu. Amen.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank akaunti namba 3005111 181 9273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.